Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekuwa akilalamika kuhusiana na swala zima la familia yake. Kama ulikuwa ufahamu au labda ulikuwa umesahau kuhusiana na kwamba Harmonize bwana ana familia of course, yani ana baby mama na mtoto mmoja wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Zuu Konde ama Zulea. So mtoto huyu bwana ni kwamba Harmonize alifanikiwa kumficha kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja. Kipindi hicho alikuwa yuko katika mahusiano na mke wake ambaye ni yule mwanadada wa kizungu, mwanadada wa Kiitaliano ambaye anafahamika kwa jina la Sara Michelotti, ambaye alidumu naye kwa takriban zaidi ya miaka 4 katika na mpaka wakaamua kuvishana pete na kufunga ndoa. Lakini ndoa hiyo bwana ni kwamba ilikuja kuvunjika kutokana na tetesi za Harmonize kwamba alikuwa na date na Kajala low key, na pia vile vile ni kwamba kumbe alikuwa ana mtoto wa kike ambaye pia alimficha. Mtoto huyu bwana alizaa na moja kati ya wanadada ambao alishawahi kuonekana katika video zake. Ana video fulani hivi Harmonize bwana ana wimbo wake ambao huaga uzeeki, tunazosema hivyo, na unazungumzia wimbo wa birthday. Harmonize bwana kuna ngoma moja hivi aliimbaga ya Happy Birthday. Ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo kadri ya siku zinavyozidi kwenda ngoma iko on top, iko bado on trending, kwa sababu birthday za watu zipo na favorite song ambazo zinatumika katika birthday ni wimbo huo wa Happy Birthday kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Sasa kwa hicho kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana akaja akaamua kumreveal mwanae. Akatangaza kwamba ana mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea, lakini hicho kitu ni kwamba kilimkera mno mwanadada Sara Michelotti, na akaamua aachane naye. Sara akatimua akaelekea kule Italy. So ndoa ikawa imeishia hapo kutokana na mtoto huyo. Sasa bwana, baada ya hapo ndipo Harmonize akaamua kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na Kajala Masanja, na akaamua waweke mahusiano yao public, na pia vile vile tukamwona Kajala akawa yuko karibu sana na binti huyu, na ndio maana tukaanza kumuona sasa tukaanza kumuona Zuu Konde akiwa na trend katika mitandao ya kijamii kama mtoto wa Harmonize, na pia vile vile mambo mengi sana yakawa yanatokea hapa na pale ya drama na baby mama wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba tumekuja kuona kwamba kuna kitu kingine tena kikaja kutokea, ambapo ni issue nzima ya mtu mzima Harmonize bwana Konde Boy. Sasa hivi leo bwana ameamua afunguke baadhi ya vitu ambavyo anakutana navyo ni kama changamoto, lakini ndivyo maisha ya the way yalivyo kati yake yeye na baby mama wake. Na yeye mwenyewe alidai kwamba imeshindikana kuwa katika mahusiano na baby mama wake, yani yeye Harmonize kuendelea mahusiano na mama wa mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Chanel, lakini ameamua Harmonize atake responsibility ya kumlea mwanae. Sasa katika swala zima la responsibility, hapo ndipo ambapo leo bwana Harmonize ameamua posti kuhusiana na mahitaji ambayo anatumiwa na mama mtoto wake. Namzungumzia huyo binti Chanel kuhusiana na mahitaji ambayo mwanae anatakiwa kutumia, nadhani sijui kwa mwezi au ni kwa muda gani, lakini list nzima Harmonize ameposti kupitia Insta story yake, na leo tunayo hapa. Nataka nikusomee mahitaji ya mtoto wa Harmonize kwa mujibu ya udhamini mkubwa kabisa wa mama yake. Namzungumzia Chanel, baby mama wa Harmonize Konde Boy. So tunaanza moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy bwana, ni kwamba ameposti Instagram conversation kati yake yeye na mama wa mtoto wake, ambapo amemsave kabisa pale Mama Zuu. Alafu bwana, baada ya hapo akaanza pale Mama Zuu amemtumia listi ndefu kweli kweli. Kwanza kabisa umeme 50,000, maji 45,000, Pampers 30,000, wipes 10,000, sabuni 12,000, mafuta ya mtoto 10,000, mafuta ya kupikia lita 3 28,000, sukari kilo 5 15,000, viazi vya chipsi 20,000, mayai ya kienyeji 15,000, chama 5,000, maziwa 20,000, unga wa lishe 15,000, kuku 30,000, sausage 20,000, matunda ya juisi 20,000, nyama 80,000, Samaki 30,000, mchele 30,000, unga wa ugali 20,000, yogati 12,000, Blue Band 10,000, noodles 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, chupi 20,000, biskuti au chokoleti 20,000. Hayo ndo mahitaji kutoka kwa Mama Zuu, baby mama wa Harmonize Konde Boy. Baada ya hapo akaweka ujumbe chini pale kwamba huwezi kutuma pesa, mtume Sam alete hivyo vitu home. Kwa kama hatoweza kutuma pesa basi amtume Sam, hatujui Sam ni nani, atakuwa labda ni moja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize, apeleke hivyo vitu nyumbani. Lakini mahitaji ndo hayo, hiyo ndo listi. Kama namna gani vipi, basi amtume mtu apeleke hayo mahitaji yote nyumbani. Hiyo ni kwa mujibu wa Mama Zuu. Hiyo ni Instagram conversation ambayo yeye mwenyewe Harmonize ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ni kitu ambacho kimemchekesha sana, alafu akaandika pale, huyo anaitwa Mama Zuu Konde, pale anapoona unachelewesha mahitaji, kisingizio upo Marekani, kutuma hela ni ngumu, anashusha mkeka. Baada ya hapo amesema kwamba ila hapo kwenye chama ndo nimeishiwa nguvu, alafu akacheka sana. So hicho ndo kitu ambacho au hayo ndo majukumu ambayo anakabiliana nayo Harmonize baada ya kupata mtoto huyo wa kike Zuu Konde. Hiyo ndo listi ambayo anatumiwa almost kila mwezi kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya mtoto wake. Kwa hiyo hili ni balaa zito, ndio maana watu wanasema kwamba unataka mtoto baba kijacho, umejipanga. So haya ndivyo maisha yanavyokwenda kwa Mnyamwezi. Harmonize anatakiwa atume huo mpunga haraka iwezekanavyo mwanae aweze kuonekana mtoto wa mastaa katika mastaa hapa mjini. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa Nick Mastori ameposti hii alafu akasema kwamba hii bajeti ya wizara gani? Mbona wasanii mnateseka sana hivi? Wanaume tutafika mbinguni tumechoka sana. Ameandika hivyo Nick Mastori. So comment sasa za wadau baada ya kuona hii kitu ni kitu ambacho kiukweli kimechekesha watu wengi sana. Kwa mfano kuna mtu mwingine anasema bwana Ebola, nipeleke tu hivyo vitu kuliko kutuma mpunga wote huo. Kuna huyu anakwenda kwa jina la Sam Chaupole. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina hapa la Najma. Aha, sorry. Ngoja nirudi nyuma. Sam Chaupole ni moja kati ya member wa Konde Gang kama ulikuwa hujui, na of course amekuja kucomment hapa. Bwana. Huyu ndo Sam mwenyewe aliambiwa kwamba kama vipi kama huwezi kutuma pesa mtume Sam alete. Sam Chaupole mwenyewe ndo huyu hapa amekuja kucomment hapa sema bora nipeleke hivyo vitu kuliko kutuma hiyo hela. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, kwa tumepata najibu hapa hapa on the spot. Lakini ukiachana huyo, Najma Hawa amesema kwamba bwana mpaka chama Konde aende ustawi mtoto kwa mwezi ni 75,000 tu. Hiyo hela imezidi. Bwana, kwa ni bora kweli hanyuti Mnyamwezi kama hawezi kutoa huo mpunga, bora aende zake ustawi wa jamii, kwa sababu ustawi wa jamii kwa mahitaji ambayo ni ya necessary kwa mtoto ambaye huishi naye, anaishi na mama yake, unatakiwa mwanaume huo unatuma 70,000 kwa kila mwezi. Lakini kwa hayo mahesabu hapo nikipiga listi kama tatu tu hapo tayari hii hapa inaweza ikawa imefika sio chini ya 400,000 cash za Kitanzania. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, huyo Mama Zuu kweli ni kiboko yao. Huyu hapa anaitwa Mola Dan 81 amesema kwamba bwana du, bwana wanaume wanawake watatuua kwa kweli. So hizo ndo baadhi ya comment, sitaki nikusomee sana kwa sababu comment ni nyingi, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na list ambayo amepewa Harmonize ya kumlea mwanae kwa kila mwezi. Hayo ndo mahitaji yaliyopigwa dongo leo hii. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.